Yapendeza miguu ya hao wapelekao neno kwa wale wasiolijua. Yapendeza Injili pia tuliyopewa na Bwana yenye uzima wa milele.
Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa vipindi vyetu kupitia chaneli yetu ya Second Timothy, ninakukaribisha tena katika somo la juma hili, somo lenye kichwa kinachosema utume kwa jirani yangu, na ambao tutakwenda kujadili somo hili kwa pamoja, ambao niko nao katika siku ya leo. Niko na kaka Chazi Mwita, niko na kaka Daniel James na mimi ambaye ni mwenyekiti naitwa Ezron Julius. Nikukaribishe tuendelee kujifunza somo hili, na tunapoenda kuanza somo hili nimkaribishe kaka Chazi atufungulie kwa ombi.
Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru kwa masaa haya tunapoenda kujadili maandiko yako matakatifu. Tunaomba utupatie Roho yako mwema akatufundishe, ni katika jina la Yesu Kristo, amen.
Amina. Naam, na somo letu au mada yetu imejengwa kwenye kitabu cha Luka sura ya 10 kuanzia aya ya 25 mpaka aya ya 37.
Tazama, mwanasheria mmoja alisimama amjaribu akisema, Mwalimu, nifanye nini ili niurithi uzima wa milele? Akamwambia, imeandikwa nini katika Torati? Wasomaje? Akajibu akasema, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote na kwa akili zako zote na jirani yako kama nafsi yako. Akamwambia, umejibu vyema, fanya hivi nawe utaishi. Naye akitaka kujidai haki alimuuliza Yesu, na jirani yangu ni nani? Yesu akajibu akasema, mtu mmoja alishuka toka Yerusalemu kwenda Yeriko, akaangukia kati ya wanyang'anyi, wakamvua nguo, wakamtia jeraha, wakaenda zao wakimwacha karibu ya kufa. Kwa nasibu kuhani mmoja alishuka kwa njia ile, alipomuona alipita kando. Na Mlawi vivyo hivyo alipofika pale akamuona akapita kando. Lakini Msamaria mmoja katika kusafiri kwake alifika hapo alipo, na alipomuona alimhurumia, akamkaribia, akamfunga jeraha zake, akazitia mafuta na divai, akampandisha juu ya mnyama wake, akampeleka mpaka nyumba ya wageni, akamtunza. Hata siku ya pili akatoa dinari 2 akampa mwenye nyumba ya wageni akisema, mtunze huyu na chochote utakachogharimiwa zaidi mimi nitakaporudi nitakulipa. Waonaje wewe katika hao watatu ni yupi aliyekuwa jirani yake yule aliyeangukia kati ya mikono ya kati ya wanyang'anyi? Akasema, ni huyu aliyemwonea huruma. Yesu akamwambia, enenda zako nawe ukafanye vivyo hivyo.
Amina. Ndani ya kisa hiki kuna mwanasheria ambaye hakutajwa jina, lakini pia kuna Mwokozi. Na Biblia inasema mwanasheria alisimama ili amjaribu. Na alienda na maswali sio kwa kuhitaji ukweli kama ulivyo, ila kwa kutafuta sababu ya kumshtaki Mwokozi. Lakini katika kujibu swali, Mwokozi anatupatia ukweli na masomo muhimu ambayo tunapaswa kuwa nayo katika nyakati hizi. Sasa ndani ya kisa hiki na kutokana na maswali ya huyu mwanasheria, kuna masomo ya muhimu ambayo tutapaswa kujifunza. Kwanza tutapaswa kujua jirani yetu ni nani, kwa sababu mada yetu inasema au somo letu la juma hili linasema utume kwa jirani yangu. Je, jirani yako ni nani? Jirani yangu ni nani? Twende moja kwa moja kuangalia ndani ya kisa hiki ni masomo gani tunayapata. Nimkaribishe kaka Daniel James Atupatie sehemu ya kwanza ya somo ambalo tunalipata kutokana na kisa hiki. Karibu kaka Daniel.
Ya, wakati namsikiliza kaka Chazi akiwa anasoma, ya, nikawa na tafakari nikihusianisha na somo la 5 ambalo lilikuwa likizungumzia visingizio vya kukwepa utume. Na nikawa naangalia ni kitu gani hasa kingine ambacho Yesu alikuwa anazungumza alipokuwa anatoa huu mfano na kujaribu kumuhusisha mtu ambaye ni mpagani, lakini mtu ambaye anachukiwa sana na taifa la Israeli, alafu akawaweka na viongozi wa kiimani, Mlawi pamoja na kuhani, na jinsi ambavyo walikwepa kazi ambayo wangeweza kuifanya na wangeweza kuongoa roho sio ya Msamaria bali ndugu yao mwenyewe. Ya, na nikakumbuka vile ambavyo wakati fulani tunaweza tukawa tunawaangalia watu wengine ambao sio wa imani yetu kana kwamba ni watu waovu sana, lakini kumbe wanaweza wakawa na imani kubwa hata kuliko tuliyokuwa nayo sisi. Tunajifunza hata kwenye lile somo la visingizio vya kukwepa utume kuhusu wakazi wa Ninawi. Yona alivyowaangalia walikuwa ni watu wahovyo, lakini sauti yake moja ya onyo iliwafanya wageuke. Yeye alipewa vithibitisho vingi ya kwamba Mungu ana upendo na Mungu ni mwenye rehema, lakini bado hakuwa na imani kama ambao walikuwa nayo wale watu. Ya, kwa hiyo Mungu atusaidie, pamoja na kwamba ukisoma vizuri kwenye kitabu cha Mambo ya Walawi, hawa watu, kwa sababu huyu mtu alikuwa amekaribia kufa, na kwenye kitabu cha Mambo ya Walawi inasema kwamba kuhani au Mlawi anaposhika maiti basi haruhusiwi tena na kuwa najisi, haruhusiwi tena kwenda kutoa huduma hekaluni. Huenda hicho ilikuwa ni sababu yao ambao wangeweza kuitumia kama kisingizio. Lakini ukisoma habari zao unagundua kwamba watu hawa walikuwa hawataki kujihusisha na chochote cha watu wa chini.
Walikuwa wanakwepa wajibu wao.
Walikuwa wanakwepa wajibu wao. Kwa hiyo huyu pamoja na kwamba alikuwa ni ndugu yao, waliamua kumwacha ajifie mwenyewe. Na tunaona kile ambacho Msamaria alikifanya na kinatueleza jinsi ambavyo kwa upendeleo Mungu aliyotupatia hatupaswi kutembea kwa kiburi, kwa sababu kuna watu huko nje ambao wanaweza wakawa na imani kubwa kuliko hata tulio nayo sisi, lakini tu Mungu hawajawapatia nafasi ambayo sisi kwa upendeleo ametupatia, na badala ya kuitumia kama upendeleo tunaitumia kama kitu cha kuwatenga wengine na kuwafanya wengine wajione kwamba hawafai. Ya, lakini pia kingine ambacho ninajifunza hapa kwenye hiki kisa, Yesu anajaribu kumsaidia huyu mwanasheria ambaye alikuja kwa kiburi ili kuweza kuondoka akiwa amepata ujumbe utokao kwa Mungu kumsaidia kukiondoa hiki kiburi. Anamuelezea kwamba jirani yake ni nani, na anamwambia mwishoni hapa tumesoma kwamba Yesu anamwambia enenda zako nawe ukafanye vivyo hivyo. Ya, kwa hiyo jirani yetu ambaye sisi tunapaswa kumsaidia ni yeyote yule ambaye anahitaji msaada wetu.
Amina.
Na kitabu cha Yakobo sura ya 2 tunaelezewa habari za imani iliyo hai. Imani iliyo hai sio imani ya mdomo. Namwamini Kristo, naamini neno lake, naamini hiki, naamini kile, naamini kwamba nitaenda mbinguni. Imani nzuri na imani inayotoka juu ni imani ambayo inaishi. Kwa sababu imani ya maneno, Biblia tunajifunza katika kitabu hicho cha Yakobo ni kwamba hata mashetani wana hiyo imani ya maneno. Wanaamini kwamba Mungu ni mmoja, na tena sio tu wanaamini, wanaamini na kutetemeka. Lakini sisi imani yetu inapaswa kuwa hai, kwa maana kwamba inapaswa kwenda mbali zaidi ya kusema kwa mdomo na kutenda. Kwa hiyo ndicho kitu ambacho najifunza hapa. Ikiwa kweli tuna imani hai na tunatamani kugusa maisha ya jirani zetu, basi tunapaswa kutoka katika kuzungumza na kuanza kugusa maisha ya wale wanaotuzunguka, kugusa maisha yao. Na ninapenda kitu ambacho Kristo amekisema hapa kwenye huu mfano. Kitu ambacho alikuwa anahitaji huyu mtu aliyeumizwa sio kusikia kwamba Kristo anakupenda. Alichokuwa anahitaji kuona ni upendo wa Kristo kupitia hawa ambao wanasema kwamba ni wawakilishi wake.
Ambao ni wawakilishi wake.
Na Mungu atukuzwe, pamoja na kwamba hawa ambao walikuwa wanaitwa kwa jina lake hawakufanya, Msamaria aliweza kuonyesha upendo wa Kristo ambao tunapaswa kuonyesha sisi pia.
Yeah. Asante. Cha kusisitiza hapo kuhusiana na imani, Biblia inasema kwenye kitabu cha Warumi sura ya 10 aya 7 kwamba imani chanzo chake ni kusikia na kusikia huja kwa neno la Kristo.
La Kristo.
Umezungumzia kuhusiana na Yakobo anaposema kwamba unaamini kwamba Mungu yupo, watenda vyema, lakini mashetani nao wanaamini alafu wanatetemeka. Kwa hiyo mashetani wana imani, Lakini shida moja ni kwamba hawatendi kile ambacho wanakiamini au hawatendi kulingana na neno la Mungu.
Inatakiwa
Kwa hiyo tuchukue tahadhari, tusije tukawa tuna imani kama mashetani, yaani kwamba tunaamini kwamba kweli Mungu yupo, lakini hatutendi mapenzi ya nani?
Yes.
Mapenzi ya Mungu. Na Yesu anasema dhahiri kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 7:21 kwamba sio kila mtu aniitaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa Mungu, ila ni yule afanyia mapenzi ya Baba yangu aliyenipeleka. Kwa hiyo tuangalie imani tulizonazo kwamba je, zinaendana na neno la Mungu, zimetokana na neno la Mungu? Kwa sababu pasipo neno la Mungu hakuna imani. Na kaka Chazi, nageukia kwako, ni masomo gani ambayo tunayapata zaidi kutokana na kisa hiki?
Naam.
Karibu.
Asante mwenyekiti. Cha kwanza ambacho kwa michango mizuri ambayo imekwisha kutoka, kwa cha kwanza ambacho tunajifunza hapo, tunaona huyu mwanasheria anamwendea Yesu na swali, nifanye nini ili nipate kwanza ni swala la kumjaribu.
Naam. Yes. Naam.
Wakati mwingine tunakutana na watu wanaojaribu imani zetu, hao nao tunatakiwa tufanye nini?
Tuwajibu kwa upole kulingana na tumaini letu.
Tuwajibu kwa upole. Yes. Na tunatakiwa tuwafikie nao kwamba Yesu anawapenda, pamoja na kwamba amekuja kutujaribu, tuhakikishe kwamba tunamleta kwenye upendo wa Kristo.
Naam.
Kristo hakumuonyesha huyu mtu kwamba huyu unataka kunijaribu, ila Kristo anachomuonyesha ni kwamba je, maandiko yanasemaje, ukoje?
Unataka kunijaribu? Kweli wa Biblia ukoje?
Na kitu kingine ni kwamba Kristo hakumpa ukweli mwingine mpya. Majibu tena bahati nzuri alitoka kwake.
Naam, naam.
Kwamba kwani wewe wasomaje kwenye Torati? Yeye akasema nimpende Mungu kwa nguvu zote, na akasema na jirani yangu vipi kama nafsi yangu.
Kama nafsi yangu. Naam.
Na unagundua kwamba Kristo akamwambia kwamba akatende hivyo.
Kwamba sio yani katende hivyo, sio kwamba sikia hivyo hivyo, yani ukatende. Neno kutenda lina maana, yani ukafanye hivyo, eh?
Yes, yes.
Naam.
Kwa hiyo tunachojifunza hapa kitu kingine ni kwamba watu wengi tuna ukweli, lakini namna ya kuutumia nao ni shida.
Naam, naam, naam.
Ni kama huyu mwanasheria, ukweli alikuwa nao, lakini alishajiwekea mipaka. Mi jirani yangu atakuwa ni huyu, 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 mwingine huyu sio jirani yangu.
Amejenga ukuta kutenganisha matabaka fulani.
Na Kristo akapanua sasa kwamba ujirani ni mkubwa kiasi gani.
Hauishii kwenye ushirika wa kanisa au undugu.
Yes, yes.
Ehe.
Na Kristo anampa onyo lililojificha kwamba hata yeye yale yale ambayo kuhani angetenda, hata yeye angeatenda vile vile, kwa kuwahi kazi ya Mungu, kama alivyosema kaka Daniel kwamba hawa watu walikuwa na visingizio vya kutosha kwamba bana nawahi huduma, nafanya nini, lakini amekwepa utume ambao ulikuwa ni wa msingi kuliko ile huduma anayoiwahi.
Naam, naam.
Ni huduma ya msingi kweli, lakini huduma ambayo ilitakiwa ni ile ya kumjali huyu muhitaji.
Huyu mhitaji aliyejeruhiwa
Yes. Lakini kitu kingine ninachojifunza hapa, wengi wamekuwa wakisema kwamba baada ya Kristo kuja Torati iliisha wakati wake.
Kwamba aligongomewa msalabani.
Lakini tunajifunza huyu Yesu mbona alinukuu Torati, kwamba imeandikwaje kwenye Torati,
Na anamwambia mwanasheria katende hivyo.
katende hivyo. Kwa hiyo hata sisi ambao leo tupo, Kristo anazungumza nasi kwamba tukatende jinsi Torati inavyofanya nini, inavyosema.
Inavyosema. Naam, amina.
Tumetoka kusoma kwenye somo la wiki iliyopita kwenye ile motisha ya utume kwamba Kristo alianza kuanza kwa manabii Musa
Na manabii wote.
na manabii wote. Kwa maana nyingine kwamba hata Kristo alipofufuka hakuiacha Torati. Katika uhai wake alizungumzia Torati, katika kufufuka kwake alizungumzia Torati. Kwa hiyo kwa namna yoyote ile hatuwezi tukaikwepa Torati. Kwa hiyo tunapowaendea watu tusiwaendee na maneno matupu, tuwaendee na neno la Mungu kama Kristo alivyofanya.
Na Mungu. Amina. Na kwa kuthibitisha hilo, Mathayo sura ya 5 na ile aya ya 17 na 18 ni maneno ya Mwokozi, anasema msidhani ya kuwa nalikuja kutangua Torati wala manabii.
Amen.
La, sikuja kutangua bali kutimiliza. Kwa hiyo Yesu mwenyewe amesema hakuja kutangua, na anasema kwamba mtu yeyote atakayewafundisha hao walio wadogo kuvunja hizo amri, Na huyu mtu ataitwa mdogo katika ufalme wa nani?
Wa Mungu.
Ufalme wa Mungu. Hebu nisome kidogo Tumaini la Vizazi Vyote, ni ukurasa wa 499 kuelekea ukurasa wa 500. Mjumbe wa Mungu anasema hivi: katika safari ile ya kutoka Yerusalemu kwenda Yeriko, msafiri yule alilazimika kupita katika sehemu ya jangwa la Uyahudi. Barabara ile ilipita katika makorongo ya mawe porini ambayo yalikuwa na wanyang'anyi na yalikuwa ni mahali penye mashambulizi. Hapo ndipo mahali msafiri huyu alipovamiwa, akinyang'anywa vitu vyote vya thamani, akijeruhiwa na kutokwa na damu na kuachwa kando ya njia akiwa nusu ya kufa. Akiwa amelala hapo, kuhani alikuja kwa njia hiyo, lakini alimchungulia kidogo tu yule mtu aliyejeruhiwa. Halafu alitokea Mlawi, alitaka kujua kilichotokea. Alisimama na kumwangalia yule muhanga. Aliguswa kuhusu kile alichopaswa kufanya, lakini haukuwa wajibu unaokubaliwa kufanywa. Alitamani kwamba heri asingepita njia ile kusudi kwamba asiwe amemuona mtu yule alijiwaza kwamba kazi ile haikuwa yake. Wote hawa wawili walikuwa na nafasi katika utumishi mtakatifu na walisemekana kuwa wafundishaji wa maandiko. Walikuwa watu wa tabaka rasmi lililochaguliwa ili kumwakilisha Mungu kwa watu. Walipaswa wao wenyewe kumchukulia kwa upole wao wasiojua na wenye kupotea. Waebrania 5:2. Ili ya kwamba wanadamu kazi waliokabidhiwa kuifanya ilikuwa ile ambayo Yesu alikuwa ameeleza kwa watu wake aliposema, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema, amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuacha huru waliosetwa. Sasa tunachokiona kwa huyu Mlawi na huyu kuhani hata leo kinatokea. Mara nyingi hata tukiwa katika shughuli zetu, tukiwa mitaani huko, anatokea mhitaji, na kwa kweli tunaguswa sana kumsaidia, lakini tunasema huu sio wajibu wetu. Tunakuwa na visababu vingi ambavyo vinatufanya tusitende wajibu ambao Mungu amekusudia kwetu. Kwa hiyo kutokana na kisa hiki au kutokana na swali hili ambalo mwanasheria aliuliza, tunaupata ukweli ambao unatokana na Torati ambayo Yesu alimwambia mwanasheria kwamba enenda zako ukatende hivyo. Kwa hiyo Mungu atusaidie kwamba tunapoendelea kujifunza masomo haya yatusaidie tuwe na badiliko halisi. Sasa tumwangalie zaidi jirani yetu ni nani? Huko msikilizaji wetu anaweza akauliza jirani yetu ni nani? Nitamani tuangalie zaidi kuhusiana na jirani yetu. Karibu.
Mimi nadhani kutoka kwenye kisa kitu nikawa nimekipata kabla sijazungumzia kile ambacho Kristo anaelezea kuhusu jirani ni nini. Kuna kitu kingine nikajifunza cha msingi sana ambacho niliposoma, nilipotafakari hapa nikaona tunamhitaji sana Roho wa Mungu.
Naam.
Swali la hili jambo ambalo linatokea hapa tulilolisoma ni jambo ambalo lilitokea kwa maswali ambayo Kristo aliyaulizwa, na haya maswali yalikuwa yamelenga kumjaribu. Na swali la kwanza lilikuwa na jibu la moja kwa moja kutoka kwenye maandiko. Kwa hiyo Yesu alinukuu moja kwa moja kutoka kwenye maandiko, lakini jibu la pili halikuwa na jibu la moja kwa moja kwenye maandiko. Yesu Kristo akatumia kisa ambacho ni mfano ambao uliweza kumsaidia huyu mwanasheria kuweza kuelewa jirani yake ni nani.
Mfano halisi ni nani? Naam.
Kwa hiyo kuna mambo mengi katika maandiko ambayo tunaweza tukaulizwa, Biblia haijayasema, lakini tunahitaji hekima kutoka juu ya kutusaidia kwa kutumia kitabu cha asili ambacho tumepatiwa. Kitabu cha Warumi 1:20 nasema kwamba mambo yasiyoonekana na uweza wa Mungu umefunuliwa kupitia kazi zake. Kwa hiyo Mungu atupatie hekima tuweze kutazama kutoka kwenye kazi zake, kutoka kwenye uumbaji wake, mwanadamu akiwa sehemu hiyo, tuweze kutoa maarifa kutoka hapo kuwasaidia watu kuweza kuelewa zile kweli ambazo Biblia haijazizungumza moja kwa moja.
Naam.
Kwa hiyo Yesu alitumia mfano kutoka katika uumbaji akitumia mwanadamu kama kisa kuweza kuwasilisha ukweli ambao Biblia haijauzungumza moja kwa moja. Na anazungumza wazi hapa Akitumia mifano ya watu wawili ambao tayari walikuwa hawana uhusiano mzuri. Kuelezea kwamba jirani yetu ni nani. Ni kwamba mtu yoyote yule ambaye tuko naye wakati huo, huyo ndiye jirani yetu. Na kama kuna kitu chochote ambacho tunapaswa kukionyesha kama sehemu ya upendo ambao Mungu ametuamrisha kuufanya, maana sio ombi, ni amri. Tunapaswa kudhihirisha upendo kwa jirani yetu. Kwa hiyo yeyote ambaye yuko karibu, yuko pamoja nasi na anahitaji udhihirisho wa upendo wa Kristo kutoka kwetu, tunapaswa kujua kwamba huyo ndiye jirani yetu. Kwa hiyo hatupaswi kufanya kama ambavyo walifanya Wayahudi
Wakaweka matabaka.
wakaweka matabaka. Mimi majirani zangu labda ni watu ambao wanakula chakula kuanzia 5,000 kwenda juu. Hao wengine sitaki kushughulika nao kwa sababu cha kwanza hata nguo wanazovaa labda ni chafu kuliko za kwangu, au mazingira wanayoishi hata mimi siwezi vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi ambacho nimejifunza, jirani yangu mimi ni yeyote yule ambaye yuko karibu nami na anahitaji mimi niweze kudhihirisha upendo wa Kristo kwake.
Amina.
Kwa kuongezea, kuna nukuu hapa ya alichokisema kaka Daniel.
Karibu kaka Chacha. Naam.
Amesema kitu kizuri sana ambacho watu tunatakiwa tukielewe hivyo, kwamba majirani zetu si kwa maana ya ile ukaribu aliyozungumzia. Yani ameeleza kwamba si yule mtu ambaye tuko naye level sawa na ule usawa tulionao, ila ni yule mtu yoyote yule ambaye yupo karibu yetu. Unaona?
Na anahitaji upendo wa Mwokozi.
Yes, yeah. Anasema kwamba mjumbe wa Mungu katika kitabu cha Lulu za Uzima ukurasa wa 269 anasema kwamba alionyesha kuwa jirani yetu hana maana ya wale tu tulio na imani moja ama wale tunaokwenda nao kanisa moja. Haihusiki na taifa, rangi au tofauti ya kimadaraja. Jirani yetu ni kila mtu anayehitaji msaada wetu. Jirani yetu ni kila roho iliyoumizwa na kujeruhiwa na yule adui. Jirani yetu ni kila mmoja aliye mali ya Mungu.
Amina.
Amina.
Na nimependa sana hiyo nukuu, lakini pia tunaipata kwenye kitabu cha Tumaini la Vizazi Vyote ukurasa wa 503. Mjumbe wa Mungu anazungumzia pia kuhusiana jirani yangu ni nani, kwamba ni mtu yeyote anayehitaji msaada, anahitaji kuonyesha upendo wa Mwokozi. Kwa hiyo haina maana tuendelee tu kuwapendelea watu ambao pengine tuna ushirika mmoja au tuna undugu na wao. Hapana, haikuwa na maana hiyo. Na mjumbe wa Mungu pia anasema kwamba swali la mwanasheria lilikuwa ni swali la dhati ambalo tunapaswa kuuliza hata sisi wakati huu, kwa sababu anauliza nifanye nini? Kwa hiyo kuna wajibu wa kufanya, nifanye nini nipate kurithi uzima wa milele? Kwa hiyo kuna kitu cha kufanya. Na ingawa alikuwa anamjaribu, na ukiangalia kwa ukaribu sana hiki kisa kinafanana kama cha Nikodemo aliyemwendea Yesu usiku akitaka kuleta mazungumzo, lakini alikuwa na lengo lake mahususi na kutaka kumshawishi Yesu ili aingie kwenye nini? Kwenye baraza la Sanhedrin. Lakini tunaona Mwokozi hataki kumwonyesha Nikodemo kwamba ana nia gani. Ila anachofanya ni kufunua ukweli kwa Nikodemo. Na Nikodemo ukimlinganisha na huyu mwanasheria ni watu wawili tofauti. Nikodemo huu ukweli alipoupokea aliendelea kutafakari, lakini ni tofauti na ilivyo kwa huyu mwanasheria kwamba hakuendelea kutafakari ukweli ili umsaidie aweze kubadilishwa kwa kumfuata Mwokozi. Kwa hiyo masomo hayo ambayo tumeyatoa kwenye hiki kisa yanapaswa kutusaidia ili tuweze kumuona Mwokozi kwa karibu, ili nasi tuweze kudhihirisha upendo huo kwa watu wengine. Na mpaka hapo tunahitimisha kwamba Yesu anasema kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 5 aya 20 kwamba haki yenu isipozidi hiyo haki ya waandishi na Mafarisayo, hamtaingia kama katika ufalme wa Mungu. Kwa hiyo wale watu walikuwa na kitu cha kufanya, isipokuwa walikuwa wanatafuta haki yao wenyewe. Yesu anasema ya kwetu lazima izidi ya kwao, ndipo tuingie wapi? Kwenye ufalme wa Mungu. Asante kwa kuendelea kutusikiliza na ninakushukuru kwamba unaendelea kufuatilia masomo haya na ninakushauri kwamba uendelee kufuatilia Na uendelee kulike kwa ajili ya kuwa msaada kwa wengine ili waweze kupata masomo haya kwa ukaribu kabisa. Na tunapohitimisha, nimkaribishe kaka Daniel atufungie kwa ombi. Karibu kaka Daniel.
Tuombe. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Tunashukuru kwa wito wa kuweza kuwafikia walio majirani zetu na vile ambavyo umetuelezea kwamba majirani zetu ni kina nani na vile ambavyo imani yetu inakuwa hai pale ambapo tunashiriki mbaraka wa imani, lakini pia mbaraka wa vitu tulivyo navyo kuweza kugusa maisha ya watu wengine. Tusaidie kwa sababu mioyo yetu imejaa ubinafsi na uchoyo, na mara nyingi hatupendi na inatuuma kuweza kutoa vitu vyetu kwa ajili ya kuwasaidia sasa wale watu ambao sio wa imani moja na sisi, wale watu ambao hawana uelewano wa pamoja pamoja na sisi, na wale ambao tunakorofishana nao kwa namna moja ama nyingine. Katupatie imani ya kweli, imani ya Yesu Kristo, tuweze kuwa sehemu ya mbaraka kwa ulimwengu kwa kugusa maisha ya wote ambao wanatamani kuona upendo wa Yesu Kristo katika maisha yao. Tunaomba kwa ajili ya mpenzi mtazamaji aliyepata nafasi ya kusikiliza somo hili, Roho wako akaweze kuwa pamoja naye, kamsaidia kutafakari, kuelewa na kuishi ukweli huu ambao tumejifunza, nasi pia akaweze kuwa pamoja nasi, na kadri ambavyo itakupendeza akaweze kutupatia nafasi nyingine ya kuendelea kujifunza pamoja, lakini pia kuweza kushiriki mibaraka hii pamoja na wasikilizaji wote katika jina la Yesu, amina.
Amina.